Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Hii hapa ni BM Online TV. Mimi naitwa King Davi Baba na ni Brandi, na kikubwa sisi ni kukusogezea exclusive interview kubwa sana ambazo zinakupa vitu ambavyo huwezi kuvijua na ulikuwa huvijui, lakini sisi tunavisogeza hapa kuweza kuvifahamu kiundani zaidi. Na leo tumetia kambi kwenye uwanja mmoja ambao tumekutana na vipaji ambavyo ni vya aina yake, na najua wewe pia utakavyoona kile ambacho nakifanya utaamini watu kweli ambao wana vipaji. Ni makipa ambao ni watatu, lakini mimi nimejaribu kupiga nao story kama sisi BM Online kuweza kujua undani wa wao uko vipi. E bana, inakuwaje?
Kama kawa bro.
E bana, fresh.
Oya oya.
Unaitwa nani?
Naitwa Hashim Katikilo aka HK Kipaji 21.
AKA H
K 21 Kipaji.
Noma sana ise. So ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Tarime mkoa wa Mara na ni mzaliwa wa Mbeya.
Okay, na shughuli yako kubwa ni nini? Ni mpira kama nilivyokukuta hapo yani, au pia kuna issue nyingine ambayo umeipa kipaumbele?
Ni mpira pamoja na vitu vingine mishemishe za hapa na pale ili mkono uende kinywani.
Okay, nataka kujua shughuli hii ya mpira au kazi hii ya mpira ulianza lini na ilikuwa ni wapi?
Hii kazi ya mpira nilianza kipindi nipo shule ya msingi Umiseta kule Musoma, nilianzia pale. Baada ya hapo nikaja huku Tarime.
Okay.
Nikaushiriki na Umiseta pia.
Sawa, na Umiseta ilikusogeza by the way.
Ilinisogeza. Wakati huo nilikuwa na jamaa fulani anaitwa Devi Kisu. Sasa hivi yupo Azam.
Okay, hongera. Kwa hiyo umefanya kazi na umehandle na seven, nani?
Devi Kisu.
Devi Kisu. Hongera sana.
Shukrani.
Devi Kisu yuko Azam, lakini wewe hujajaribu kwenda kufanya majaribio, hujahitajiwa na timu yoyote kwa ajili ya kuweza kusogea pale?
Changamoto tunayokutana nao sisi ni kipato, yani kuwezeshwa. Ndio changamoto kubwa tulionayo sasa.
Sawa, lakini kuna baadhi ya timu ambazo ushaenda kufanya majaribio.
Timu nilizoenda kufanya majaribio zipo mbili. Ipo Gwambina na Alliance.
Na majibu yalikuwa vipi na kwa nini hawakuchukua unavyohisi? Kipaji kidogo au?
Nahisi ni yani, kusema kweli tuseme labda ni uwezo kipindi hicho labda haujawa kivile. Kwa hiyo akaniambia nirudi nijifue zaidi, kwa hiyo ndo naendelea kujifua zaidi ili nifike mbali.
Kwa hiyo sasa hivi tayari uko vizuri.
Sasa hivi najiamini 100%.
Timu yote inabidi gonge mlango.
Wewe mwenyewe yao ya babu, wewe unaamini.
Okay, haina noma. Sasa mimi nataka kujua changamoto ambazo zina wakabili, na nimeona pia uko na wenzako, tupige nao story na wenyewe tuweze kujua. Mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani?
Naitwa Daiva.
Daiva.
Yep.
By the way ni magolikipa ambao tumewakuta uwanjani wanafanya wenyewe mazoezi na ni mazoezi yale ya juu, ikatuvutia sisi BM Online kupiga nao story kujua kipi ambacho kinaendelea. Daiva, kazi hii ulianza lini?
Kama miaka 3 hivi nyuma.
Na ni kipi ambacho kilikuvutia kuingia hapo?
Ushawishi wa makipa wengine ambao wako mbele yangu na nione hii kazi nzuri, moja ya kazi ambayo inaweza niingizia kipato by the way.
Mmoja ya makipa ambao walikushawishi ni wapi?
Ni wengi. Isitoshe hata mmoja ni Shimanula, Kaseja na Daniel Mgore.
Na ni kipa gani ambao unampa first hapo?
Nampa Manula.
Wewe kama kipa unatazama mipira na unatazama pia mechi zingine. Kuna goli moja ambalo lilifungwa na kipa ambaye yupo kwenye timu kubwa na ipo ligi kuu, na ukaona ile hapa ningekuwa mimi ningelidaka. Nani?
Ni mengi makosa, ila huwezi taja makosa
Moja sio makosa. Yani ile goli kwa uwezo wangu ningelidaka, lakini yeye hakuweza kulidaka.
Hapana, sio maana hata mwenyewe nafunga magoli ya kizembe saa zingine.
Hivi shida inatokea wapi kuweza kufunga goli la kizembe? Kuta tunawaza nyumbani ni?
Hamna kujiamini sana kunapitiliza.
Yeah.
Yeah.
So changamoto ambazo mnakutana nazo nyie kama golikipa pande hizi hapa ni zipi?
Kweli ndugu mtangazaji, cha kwanza hasa ni vifaa vya michezo. Kwa cha kwanza glavu, koni, afu makocha wa kutuwezesha wa kutuchua sasa ili tuseme sasa umefika kiwango fulani, hao ndo nakuwa changamoto.
kwa chua,
Afu isitoshe mkoa wetu wa Tarime makocha wengi hawapo. Kwa tuna tatizo, tungekuwa na kipato tungekuwa tunaenda nchi jirani hapa Kenya, maana ni jirani, au hapo Mwanza. Kwa hiyo tatizo ni kipato, ndio hicho tu.
Sawa Daiva. Tuna kipa tena mwingine. Brother vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Kisasi.
Kisase, hii shughuli ilianza lini mzee?
Mimi nimeanza miaka 5 nyuma.
Na kipa gani ambaye anakuinspire sana?
Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu nafanana?
Hapana, ananivutia tu, yani Hata game ambazo nikienda kuangalia nikijua Kaseja yupo, ninajua kuna kitu lazima nitakipata kutoka kwake.
Kwa hiyo Juma Kaseja na Manula, Manula akae kwanza, Kaseja ataifu.
Manula nani, Kaseja yuko juu.
Ah, kweli?
Yeah.
Okay. So changamoto mnazokutana nazo nyie kama kipa ni zipi?
Kama mwenzangu alivyosema, changamoto kubwa ni vifaa, pia miundombinu hairuhusu kwa na makocha pia hamna kabisa.
Nyumbani wameruhusu wewe kufanya hii shughuli na wamekupa baraka zote?
Kabisa. Kwa 100% kabisa.
Lakini kwenu pia kuna mtu aishaikuwa mchezaji na pia ukaadapt kidogo. Maana damu zinaendana pia.
Hapana, labda ya kwenye ukoo ndio. Ya.
Wapo.
Wapo.
Na wamecheza timu kubwa pia.
Sio kivile, ndogo ndogo kama daraja ya kwanza hivi.
Sasa watu wakihitaji kuwapata kufanya ninyi kazi, maana timu ni nyingi zinahitaji magoli kipa kwa ajili ya majaribio, na mkifanikiwa muweze kupata ajira, wanakupataje wewe kwanza?
Kwa mitandao ya kijamii Instagram natumia Kisase TZ, Facebook natumia Isaac Kainda, alafu na WhatsApp ni 0675 677 na 542.
Asante sana. Kipaji.
Niambie mzee.
Sasa bana, kuna timu tumeshafanya mazoezi Gwambina Alliance tumeshafanya, alafu inabidi sasa hivi tukikutana nao uwanjani wadakie magoli yao. Sasa mtu anakutaka sasa kwenye timu anakupataje? Conditions zako ziko vipi?
Mimi unanipata kwa njia ya mitandao ya kijamii HK21 Kipaji na kwa namba 075 83 85 922 hivyo.
Na una conditions zozote popote kambi?
Popote kambi mimi naishi humo humo.
Lakini unahakikishia kwamba utafanya kazi inavyotakiwa.
Kama unavyoona na wenzangu, nia tunayo. Yaani watu bebe tu, tunaomba watubebe.
Sema mkibebeka sasa, ukibeba wewe utakumbuka mwenzio hapa ndio shida.
Mbona nimewakumbuka madogo hao. Hao madogo wenyewe hawajasema kwamba wewe ungeuliza kwamba nani amewanani. Hao madogo walikuwa arena kabisa.
Wewe ndio umeinspire.
Waseme ukweli wenyewe.
Lakini by the same wameshakuwa wakali, si ndio?
Wewe mwenyewe unaona uhakika yani juu juu babu.
Kipaji amegawa kipaji hivi kweli jamani, amefanya kweli?
Kweli mimi kwanza unavyoona hapa ni mwamba. Kweli
Ni father kwa hiyo.
Ya, ni father.
Ni father basi.
Father. Alafu kwanza yeye ndo kaninua mpaka wewe kuja
kukujua.
Kunijua mimi ni kupitia kwa huyu mwamba. Maana amenitoa kuanzia niko yake mpaka sasa hivi najiamini, nikiwa golini najiamini. Kwa hiyo kaniwezesha vitu vingi.
Na una enjoy pia.
Na enjoy kuwa na maisha naye.
So watu wanakupata vipi labda?
Facebook unatumia Sami Samuel, Instagram natumia Diver. Namba zangu za WhatsApp ni 0653 16 85 91.
Swala la kizushi hivi, ukiwa unafanya mazoezi wago una hamu ya kuwa na mpenzi wako kweli?
Yani hapa naweza tanga maliza mwaka yani hivi hata miezi ngapi hivi sijamcheki.
Kipaji unatamani kuoa?
Bado bado mwanangu, bado bado.
Kweli?
Bado bado wewe mwenyewe unaona.
Ulishaichiti mazoezi ukaenda kwa mpenzi wako?
Hapana, ni kitu ambacho nakiheshimu sana mazoezi.
Bana, hii hapa ni BM Online. Mimi naitwa King Daba Banani. Tumetia kambi kwa ajili ya kupiga na ndugu zetu story mbili tatu kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha na kujua kwamba kuna vipaji ambavyo vipo. Najua utaweza kuangalia mazoezi yao jinsi ambavyo wana kipaji kikubwa sana. So cha msingi wewe ni kusihi uendelee kusubscribe, kulike na kucomment, kupata notification zote ambazo tunaziweka au stories zote ambazo tunaziweka. Sisi tunatia kambi sehemu yote, manake tushahakikishiwa siku wakali. BM Online TV, King Dab Baba Nani.
Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.